Well, mambo vipi? Huyu hapa ni Tanasha Donna ambaye nahitaji kumzungumzia wakati huu hapa. Tanasha Donna bana, kama tunavyofahamu, anaendeleza media tour zake katika kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na mziki wake, familia yake, lifestyle yake na mambo mengine kama hayo. Sasa siku ya jana alikuwa na interview na media fulani inayofahamika kwa jina la Tuko Media huko nchini Kenya, na kama tunavyofahamu mara nyingi sana akiwa kwenye hizi media ama akiwa kwenye haya mahojiano wanapenda sana kumdondosa habari kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa hii ya jana imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu Tanasha Donna amepata kumzungumzia Hamisa Mobetto, amepata kumzungumzia Nazarina Hassan Zari the Boss Lady, kitu ambacho hakuwahi kukizungumzia kuhusiana na hao watu. Mara nyingi sana kwenye interview zake tumezoea kumsikia mara nyingi akizungumzia familia ya Diamond Platnumz, akizungumzia Diamond Platnumz, akimzungumzia Diamond mwenyewe, akizungumzia mziki wake, maisha yake, familia yake na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna mengi ambayo ameyazungumza kuhusiana na Hamisa, kuhusiana na Zari na watoto wao pia, na mambo mengi kadha wa kadha utapata kuyajua ama utapata kuyafahamu na kuyasikia hapa hapa. Mengi zaidi ameyazungumza, hata mimi nimebaki na shangaa kwamba kumbe ndivyo ilivyo hivi, kumbe Tanasha Donna ana mpango wa kufanya hiki kitu. Well, sasa ni kwa ufupi kabisa nitakuelezea haya mambo ambayo, baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza Tanasha, kwa sababu siwezi nikayaongea yote. Wewe mwenyewe ukipata muda utaenda kwenye hiyo Tuko Media huko YouTube, utamtazama vizuri Tanasha ama utamsikiliza vile ambavyo amepata kuzungumza na kuhusiana na mambo mengi ambayo ameyasema. Well, right now nikukumbushe tu kabla, kama hujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa, kwa sababu unajicheleweshea mwenyewe kupata mambo mazuri ambayo huwa tunayaweka hapa kwenye YouTube channel yetu kwa lengo la kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia, kutokana na matukio mengi mazuri ambayo yanazungumzwa, yana trend kwenye mitandao ya kijamii, kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo huwa yanatokea. Well, sasa Hamisa Mobetto bana alikuwa kwenye mahojiano hayo na Tuko Media, kama sijakosea iko na jina hilo Tuko Media huko nchini Kenya, na amepata kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia amepata kumzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Zari. Tukianza kwa upande wa Diamond Platnumz, amezungumzia kwamba huyu mtangazaji alimuuliza kuhusiana na mafanikio yake ya kimziki kwamba imekuwaje kuwaje, kwa sababu yeye Tanasha amekuwa kila akipita sehemu mbalimbali kwenye mahojiano huwa anasema kwamba Diamond Platnumz amemsaidia sana sana katika kufika kwenye level hii ya kimziki ambayo tunamuona, lakini huku amekuja kusema kwamba ni sawa Diamond amemsaidia sana, ameonyesha support yake kubwa sana mpaka kufikia Tanasha huyu ambaye tunamfahamu sasa hivi. Lakini kubwa alilosema, anasema kwamba anaamini hata bila ya Diamond angeweza kufanikiwa japo tu kwa kuchelewa kidogo. Yaani angeweza kufanikiwa ila tu kwa kuchelewa, kwa sababu alipata sapoti kubwa kwa Diamond na Diamond ni mtu mkubwa ambaye anajulikana sana sana, na ndio maana alipata umaarufu kwa muda mfupi sana. Lakini yeye Tanasha anaamini hata bila ya Diamond angeweza kufanikiwa, kwa sababu kabla ya kuanza mahusiano na Diamond tayari Diamond alimkuta yupo kwenye mziki wake na tayari alikuwa na ngoma ambayo tayari alishaiachiaga kabla ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond. So hata kabla ya Diamond alikuwa anaimba na alikuwa na maisha yake ya mziki, japo tu hayakuwa na jina, kwa sababu kuna wimbo ambao aliimba na Avril na vitu vingine kama hivyo, sema tu jina ndo halikukua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond yeye amemsaidia zaidi kuboost namba ya followers, yani unafahamu kabisa kwamba kule kwenye Instagram page yake ilikuwa na followers wachache, lakini baada ya kuwa na mahusiano na Diamond, baada ya kuanza mziki wake Diamond kumpush mpush, tunaona kabisa kwamba idadi ya followers wengi sana wameongezeka kwenye account yake, lakini pia na hata subscriber kule YouTube viewers anapata wengi sana sasa hivi pindi tu anapo upload kazi zake. Unaona kabisa kwamba hata huu maarufu aliokuwa nao ni kutokana na Diamond, japo yeye mwenyewe anasema anaamini kwamba hata bila Diamond angeweza kufika hapa alipo, sababu jitihada zake pia Tanasha tunazidi kuziona. Unaona ni mtu ambaye anajituma sana, kwa hiyo hope kabisa angeweza kufikia mafanikio hata bila yeye. Lakini pia kwa habari nyingine amemwelezea Hamisa Mobetto. Unaona alipoulizwa kwamba imekuwaje kuwaje huu urafiki wako wewe na Hamisa Mobetto ambao tunauona sasa hivi. Unaona kama tunavyofahamu kwamba Hamisa Mobetto ndiye aliyemvalisha Tanasha kwenye ile, mara nyingi sana wanazungumzia hiki kitu kwenye video yake ya Laya aliyofanya na Official Masauti hivi karibuni. Kwenye ile video bana, wamevalishwa wote yeye na Masauti na huyo Hamisa Mobetto. Sasa Tanasha Donna ametuambia kwamba yeye ndiye wa kwanza kabisa kumfata Hamisa Mobetto DM kule Instagram. Alimfuata DM na kumsalimu, lakini pia na kumwomba yeye awavalishe yeye pamoja na mwenzake katika video yao pia ambao wangetarajia kuitoa, ambayo hiyo ya Laya. Hamisa Mobetto anasema mwenyewe, anasema Tanasha Hamisa Mobetto alikuwa kama amefurahi kwa sababu naye pia alikuwa anatamani kufanya kazi na watu kama hao, lakini pia hata Tanasha ameeleza kwamba alikuwa anatamani kufanya kazi ama alikuwa anatamani kuvalishwa huku Tanzania ili azidi kuonyesha support yake kubwa na huku Tanzania, kwa sababu ana wafuasi wengi pia Tanzania. Kwa alitamani kufanya hili jambo TZ, na akaona mtu ambaye wa kushirikiana naye katika kumsupport hiki kitu ni Mobeto Stylist. Kwa hiyo akaamua kumfuata Mobeto, ndiko hapo issue ilipoanza. Mobeto naye akafurahi, ndio maana tukaona yale mapicha yanayoendelea ama ule ukaribu, ila Tanasha ameeleza kwamba yeye ndo wa kwanza kumDM Hamisa Mobetto kwa kuwa alikuwa na shida ya kuvalishwa na Hamisa Mobetto, unaona, akamwomba amvalishe. Lakini kubwa lingine alilosema ni kuhusu ile issue niliyokujuza jana kuhusu kuwakutanisha watoto wao, yani Hamisa Mobetto kama baby mama wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna kama baby mama wa Diamond Platnumz. Kwenye Instagram jana walizungumza kitu fulani hivi cha design fulani hivi kama yani Tanasha Donna alisema kwamba kaka, yani mdogo wake ambaye ni Nasibu anatamani sana kukutana na kakake Dylan, unaona, na Hamisa Mobetto akasema soon, yani hivi karibuni wataonana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilikujuza. Kwa hiyo Tanasha pia amezungumzia hilo kuhusu kuwakutanisha watoto wao. Tanasha amelithibitisha hilo na kusema ndio, na yatafanyika hayo tarehe 2 Oktoba, siku ya birthday ya mtoto wake Nasibu. Yani tarehe 2 Oktoba tunafahamu kwamba ni birthday ya Diamond pamoja na Nasibu ama mtoto wa Tanasha. Kwa hiyo yeye atawasafirisha Hamisa Mobetto pamoja na Dylan ambaye ni kaka wa Nasibu mpaka nchini Kenya ama kwenda Kenya kwenye hiyo birthday, lakini itakuwa ni siku ambayo ameipanga yeye kufanya hiko kitu kwamba Nasibu akutane na kaka yake Dylan na Dylan akutane na mdogo wake Nasibu. Sipati picha hiyo siku itakuwaje. Kwa hiyo ndio hivyo bana, Tanasha ametuthibitishia kwamba atawasafirisha Hamisa pamoja na Dylan kuwapeleka huko Kenya kwenye birthday ya mtoto wake ambaye ni Nasibu, atafikisha umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo issue kabisa amesema kwamba ipo na ametuthibitishia kwamba ni kweli kabisa atawakutanisha. Well, sasa na amezungumza kwamba Nasib na Dylan huwa wanaongea kwa video call. Kwa hiyo hapa tunafahamishwa kwamba mbali na kwamba huwa wanasapotiana sana kwa habari ya kupostiana kwenye kwa habari ya mavazi, sijui karibu wao tunauona, lakini kumbe hata watoto tayari wameshawatengenezea hiyo bondi ya kuzungumza kupitia video call. Kwa hiyo sio kupostiana tu Instagram, kumbe hawa huwa wana mawasiliano sana ya kawaida, sio kwamba tu wanawasiliana kwenye nanilia kwenye Instagram, unaona. Sasa lakini pia mtangazaji naye akamdodosa kuhusiana na hii issue ya kwamba yeye Tanasha ameweza kumtafuta Hamisa Mobetto kupitia kuvalishwa, mpaka sasa hivi wamekuwa kama familia na wana mpango wa kuwakutanisha watoto. Sasa wao kama ni mababy mamas wa Diamond, kunafahamu kuna baby mamas mkubwa kabisa wa Diamond ambaye ni wa kwanza, ambaye ni Zari the Boss Lady. Sasa akaulizwa, je, kama umeweza kumfata Hamisa Mobetto, je, imekuwaje kwa Zari? Je, unaweza kufanya hiko kitu kumtafuta kufanya hivyo kwa Zari au kumtafuta Zari kwa namna moja ama nyingine, kama hivyo kuwakutanisha watoto na vitu vingine kama hivyo. Tanasha akasema yes, ana mpango huo wa kumtafuta Zari pale moyo wake utakapopenda, yani pale moyo wake utakapoamua, basi atamtafuta pia Zari kwa sababu anatamani sana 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 anatamani sana mtoto wake Nasibu awafahamu ndugu zake wote, afahamu dada yake mkubwa, amfahamu kaka yake mkubwa ambaye ni Nilan, amfahamu Dylan. Hiyo ndo furaha, nahisi hiyo ndo itakuwa ni furaha ya mtoto wake, japo sasa hivi ni mdogo, hatuwezi kusema kwamba anashindwa kumtambulisha sasa hivi kwa sababu sio kwamba yani hafahamu chochote kinachoendelea. Nasibu umri aliokuwa nao ni mdogo sana, hata mwaka mmoja haufai, yani hajatimiza. Kwa hiyo kusema kwamba huyu ni kakaangu, huyu ni dada yangu, itakuwa ni kitu kigumu sana kwake kukiketch kwa sasa hivi. Ila mama yake ambaye ni Tanasha Donna amesema kwamba mtoto wake anatamani mtoto wake awafahamu ndugu zake. Kwa hiyo hilo jambo la kumtafuta Zari lipo na ni jambo ambalo analifanyia, unaona, well, analifanyia kazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Ni kwamba ipo siku tu atamtafuta private huyu Zari na kuongea mambo kama hayo, na itakuwa ni big issue, yani itakuwa ni bonge moja la kitu ama na litabamba sana ama litashika sana kwenye mitandao ya kijamii endapo Zari atakutana na watoto ama watoto wa Zari watakutana na watoto wa Tanasha, watakutana na vile vile na Dylan. Japokuwa hakuna utofauti wote, kila siku wanasema Zari hakuwahi kuwa na utofauti na Tanasha Donna, ila tu tofauti upo kwake yeye na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo sijajua sasa kama Zari anaweza akakubali endapo Tanasha akimfata kuhusiana na kuwakutanisha watoto na vitu vingine kama hivyo, hatujui. Endapo Tanasha akipeleka ombi lake kwa Zari, Zari atareact vipi? Je, atakubali ama atakataa? Ngoja tuendelee kusubiri. Ila Tanasha kusema kweli ana moyo huu, anatamani hao watoto wakutane, na maana kama kuna tofauti baina yao wazazi wasiunganishe kwa watoto, kwa sababu mwisho wa siku wao sio ndugu, ina maana watoto ndo damu zile, unaona, watoto ndio ndugu, unaona. Kwa hiyo unapotengeneza chuki kwa kwenu nyie, msizipeleke kwa watoto. Watoto ni ndugu wale, wanatakiwa kufahamiana, kwa sababu mwisho wa siku wataishi pamoja. Tuwezi kujua Diamond ana mpango gani, huenda anasubiri watoto wake wakue awachukue waweze kuishi pamoja, wasomeshe yeye na kila kitu yeye, unaona. Kwa hiyo mambo yatatokea, inabidi tu waanze kujiandaa sasa hivi. Anyway, sijui kwako mtazamo wako uko vipi kuhusiana na hii issue, nakupa uhuru wa kudrop comment yako. Endelea kutufuatilia kwa kulike na kushare na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.